Ni kitu muhimu, ni kitu muhimu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kitu muhimu katika maisha yako ya kiroho ni lazima ujue jinsi ya kumtumikia Mungu. Ni lazima ujue jinsi ya kumtumikia Mungu na faida za kumtumikia Mungu. Na Mungu ametuita tutumike. Mungu hajatuita tukae. Kuokoka peke yake hakutoshi,
Amen.
mpaka utumike kwa aina mbalimbali. Unaweza ukatumika kwa kutoa mali zako, kutumika kwa kufanya kazi ya kanisa, kufagia na nini. Unaweza ukatumika kwa kuimba. Wangapi wanajua kuimba hapa? Wanajua kuimba?
No.
Amen. Mbona unaona wapiga watu, alafu kuna wengine wana tabia hawajui kumtumikia.
Amen.
Ukiwaambia fumba macho. Amen. Wangapi wanajua kumtumikia Mungu? Kumtumikia Mungu kuna faida. Ngoja nisome kwanza kitabu cha Kutoka sura ya 23:25. Haleluya.
Amen.
Tusome yote tufike pale. 23:25, Kutoka 23:25. Neno la Mungu linasema, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako, hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu za siku zako zitatimiza. Kumbukumbu ya Torati sura ya 10 mstari wa 12. Sura ya 10 mstari wa 12. Na sasa Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako? Ili umche Bwana Mungu wako na kwenda katika njia zake zote na kumpenda na kumtumikia Bwana Mungu wako na moyo wako wote na roho yako yote. Amen. Asifiwe Yesu.
Amina.
Mgeukie mwenzako mwambie unatakiwa kutumika.
Unatakiwa kutumika.
Mwambie tu, mgeukie mwambie.
Unatakiwa kutumika.
Kutumika, unatakiwa kutumika, utumike haswa.
Unatakiwa kutumika.
Amen.
Fundishe kwaya sana.
Amina.
Mwambie unatakiwa kutumika.
Unatakiwa kutumika.
Haleluya.
Amen.
Biblia imesema faida ya kwanza, zote hapa maandiko. Faida ya kwanza ya kumtumikia Mungu ni Mungu atakibarikia chakula chako unachokula. Saa nyingine tunakula vyakula vina afya. Amen.
Amen.
Mungu atakubarikia chakula unachokula. Hiyo ndio faida ya kwanza ya kumtumikia Mungu. Maana katika mwili usipokula utazofika. Maana katika mwili huu usipopata chakula huwezi kufanya kazi. Katika mwili usipopata chakula huwezi kwenda shuleni, wala huwezi kufanya mtihani kama una njaa. Kwa hiyo Mungu lazima akibariki chakula chako. Kutoka 23:25a. Nisomee Kutoka 23:25a.
Amen. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako.
Utamtumikia Mungu wako au Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako. Maana yake nini? Kwamba unapomtumikia Mungu, yeye ahadi zake ni za kweli, kwa sababu Mungu ametuahidi mambo mengi sana. Haleluya.
Amen.
Na shetani amewaahidi watu wake mambo mengi sana. Sasa kitu cha kwanza unapokuwa unamtumikia Mungu, kama nilivyosema awali kwamba lazima ujue jinsi ya kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Amina.
Na lazima ujue Mungu anahitaji umtumikie vipi. Leo tutazungumza umtumikie Mungu vipi, na nakwambia faida. Pia namba mbili, Mungu Atakulinda. Unapokuwa unafanya kazi zake Mungu, unamtumikia Mungu, Mungu lazima akulinde. Mwambie jirani yako, lazima Mungu akulinde.
Lazima Mungu akulinde. Amina.
Haleluya.
Amen.
Zaburi 121 mstari wa 8. Zaburi 121 mstari wa 8 anasemaje? Mungu wangapi wanalindwa na Mungu hapa? Soma. Soma.
Amen. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele.
Mungu atakulinda uingiapo na utokapo tangu sasa hata milele. Sema amen.
Amen.
Wangapi wanalindwa na Bwana?
Amina.
Kama Mungu asingetulinda tusingekuwepo.
Amen.
Tuna maadui wengi. Tuna maadui kuanzia wanyama, vitu vingi. Lakini Mungu atatulinda. Nikupe mfano mdogo. Wangapi wanaifahamu chupa hata ya soda, hata chupa ya kawaida umekunywa maji ile chupa?
Amen.
Wangapi wanamfahamu panzi? Panzi. Ule kumuona panzi au senene?
Yo.
Hivi ukimchukua panzi yule ukamtupa hapa nje na kuku wanapita hapo, watamwacha?
Hapana.
Kuku watamwacha?
Hamna.
Haya, mchukue panzi mweke kwenye chupa alafu funge kule juu. Alafu mwambie kuku kale huyo panzi, atampata?
Hapana.
Analindwa ndio sawa sawa na wewe uko kwa Mungu unalindwa kama yule panzi aliyoko ndani ya chupa imefunikwa, kuku atakuwa anabomola tu ile chupa, anamwacha, anapiga ile chupa, anamwacha. Kwa hiyo na Mungu wetu anatulinda kama vile ambavyo unamuona panzi yuko ndani ya chupa, wala hana madhara kwa kuku au kitu chochote cha kumshambulia.
Amina.
Kwa hiyo anatulinda tunapoingia. Asubuhi ulipokuwa nyumbani kwako kabla hujatoka, Bwana amekulinda usiku kucha. Ulipotoka kuelekea njiani, utokapo, Bwana yuko pamoja na wewe, anakulinda, anakuepusha na balaa na mikosi. Saa nyingine magari humu njiani wewe yanaacha njia, unashuka limekuparamia kifuani, lakini kwa sababu Mungu anatulinda, na hiyo ndio faida ya kumtumikia Mungu. Lazima akulinde kwa sababu wewe unamtumikia kwa mali zako, unamtumikia kwa nguvu zako, unamtumikia kwa akili zako pia, unamtumikia kwa kila kitu. Sema amen.
Amen.
Haleluya. Namba 3, utakuwa rafiki wa Mungu. Ukimtumikia Mungu lazima uwe rafiki wa Mungu. Wangapi wana marafiki hapa? Mimi na marafiki wengi hata siwajui idadi. Lakini rafiki yangu wa kwanza ni Mungu.
Amen.
Amen. Huyo ndio rafiki wa kweli.
Amina. Amen.
Utakuwa,
Rafiki wa Mungu.
maana yake Mungu akikulinda si rafiki.
Amen.
Rafiki, utakuwa rafiki wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Nina maandiko sio natoa kichwani. Yohana 15:14. Andika, yatakusaidia. Ipo siku moja utakwenda kusaidia na wengine, maana haya maneno sio kayaweke kwako tu. Yohana 15:14, nisomee. 15:14.
Amen. Anasema ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo.
Nyinyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Kwa hiyo Mungu akikuamuru ufanye jambo kafanya, umekuwa rafiki yake. Hiyo ndiyo faida ya kumtumikia Mungu. I am sorry, watu wengi hawapati mafundisho na ndio maana kuna kuwepo na mkanganyiko.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wangekuwepo tu kama watu wanapokuja Jumapili, tungekuwa tunakwenda in uniform. Lakini kwa sababu watu wengi wanafanya nini? Wanateba. Leo yupo, kesho hayupo. Kwa hiyo mafundisho hawezi kuyakulia, wala wewe kukulia wokovu wake itakuwa shida. Nimesema unapomtumikia Mungu unakuwa rafiki wa Mungu. Wangapi wana marafiki? Nimeuliza. Tunao marafiki?
Ndio.
Hata mimi nao marafiki. Unaonaje rafiki yako akikutembelea? Unaonaje? Rafiki yako kabisa mpendwa amekutembelea nyumbani, si utakuwa na furaha? Akikukuta unakaa kuku utachinja umpe. Kaa rafiki yangu, tule, tunywe. Amen. Rafiki wa kweli Mungu wetu.
Yaani Mungu akiwa na urafiki na wewe lazima umtumikie.
Amina.
Watu wengi hawamtumikii Mungu kwa sababu hawana urafiki na Mungu. Na ndio maana kuna sehemu nyingine inasema jifanyieni urafiki na mali ya nini?
Dhalimu.
Ya udhalimu. Sasa wewe jifanyie urafiki na Mungu, sio mali ya udhalimu.
Amina.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Namba nne, utazijua siri za Mungu. Ukimtumikia Mungu lazima uzijue siri za Mungu. Unaweza kuamka asubuhi Mungu akwambia usiende kazini kwako, nenda kanisani ukafagie kanisa, nenda ukadeki kanisa, nenda kwa mtumishi wa Mungu ukafanye hivi, nenda huko ukafanye hivi. Lakini mara kwa mara hatusikii sauti za Mungu, tunasikia sauti za watu.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Mwambie jirani yako usisikie sauti ya watu, ni vizuri ukazisikia sauti za Mungu.
Amina.
Mwambie.
Usisikie sauti za watu, ni vizuri ukasikia sauti ya Mungu.
Sasa mbona mtazamo? Mwambie.
Usisikie sauti ya watu, ni vizuri ukasikia sauti ya Mungu.
Maana amen.
Amina.
Utazijua siri za Mungu. Wangapi wanazijua siri za Mungu? Soma Mwanzo 18 mstari wa 17. Mwanzo 18 mstari wa 17 anasemaje?
17.
Mwanzo 18 mstari wa 17.
Amen. Anasema Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahimu jambo nilifanyalo?
Bwana akanena, nimfiche Ibrahimu jambo nimfanyalo? Haiendelei. Wewe ukisoma historia nzima utajua kwa nini anasema maneno haya. Je, nimfiche Ibrahimu siri za mambo haya? Maana yake alikuwa anakwenda kuangamiza nini? Sodoma na, lakini akaona kwa sababu kuna ndugu yake Rutu kule, asimfiche, amwambie.
Gomora.
Amosi 3:7. Tunajifunza, ujifunze, alafu baadaye uone faida ya kumtumikia Mungu. Amos 3:7 anasemaje? Wewe ambaye ubahatiki kuandika, utakapo yatoa haya masomo ujitahidi kuyachukua.
Amina.
Amen.
Amen.
Amos 3:7 anasemaje?
Anasema hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Mungu kama unamtumikia, nisikilize, kama unamtumikia Mungu hawezi kufanya jambo lolote bila kukufunulia siri zake.
Amen.
Na ndio maana tuko tofauti. Nisikilize, mtu anayemtumikia Mungu na asiyemtumikia wako tofauti. Sehemu nyingine unamwona Joshua anawaambia chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Alijua faida za kumtumikia Mungu, kwamba watu wakimtumikia Mungu siri zote alizonazo Mungu atawaambia. Unaona, anamwambia Ibrahimu habari ya siri ya wale malaika wanaokwenda Sodoma na Gomora, kwamba wanakwenda kuunguza kule, wanakwenda kuchoma moto, lakini akasema siwezi kumficha. Kwa nini hakumficha Ibrahimu? Ibrahimu alikuwa anamtumikia Mungu kwa mali zake, anamtumikia Mungu kwa kumcha kabisa, kila kitu alikifuata cha Mungu. Sema amen. Wewe usifikiri unamaliza mwaka mzima hujaugua, hujapata shida. Ni kwa ajili yako wewe mwenyewe umefanya nini? Ni kwa sababu unamtumikia Mungu hata kwa kile kidogo ulicho nacho, hata kwa kile kikubwa ulicho nacho. Unapomtumikia Mungu lazima akueleze siri zake.
Amen.
Wachache sana wanaojua siri za Mungu.
Amina.
Wachache. Wachache. Wewe fuatilia. Siri za Mungu ni nyeti. Jana nilikuwa naongea na mtumishi mmoja wa Mungu, akaniambia, mchungaji, hii kazi ya kumtumikia Mungu ni ngumu. Nikamwambia ulifikiri nyepesi. Uliingia kichwa kichwa nafikiri nyepesi. Haipo kazi ngumu kama hii. Na ndio maana mimi nikikwambia jambo, sio kwamba najipendekeza kwako.
Amen.
Mimi Mungu akiniambia siri ya mambo yako lazima nikwambie. Sasa nikikwambia uwe tayari kuyapokea na kuyatendea kazi.
Amen.
Hakuna mtu yeyote anayependa watu wapotee. Hakuna mtu ambaye amezaa mtoto anapenda mtoto wake awe zezeta au awe jambazi au anapenda mtoto wake afanikiwe kama watoto wa wengine. Ikitokea bahati mbaya anakwenda, Mungu nisaidie watoto wangu hawa wawe kama watoto wa fulani.
Victor amepangiwa wapi? Victor Geita.
Bwana Yesu atusaidie.
Amepangiwa Geita.
Wenye kujua siri ya kumtumikia Mungu wana faida kubwa sana.
Hata karibu tu yeye. Labda watamhamisha.
Si mnanielewa? Iko siri katika kumtumikia Mungu. Ziko siri kubwa. Nikamuuliza sasa unasemaje? Yaani nasikia kama hata niache. Hujamaliza hata miaka mitatu unasema uache. Sisi tulimaliza karibu tutakwenda 40, tumekumbana na mangapi? Hii kazi ziko siri ambazo hata kiongozi wa nchi ajui, lakini mtu anayemcha Mungu hata kama atakuwa hana cheo anazijua siri za Mungu kuliko hata viongozi ambao hawajamcha Mungu.
Amen.
Lazima Mungu akufunulie siri zako. Haleluya.
Amina.
Ila sasa watu wengi hawajui. Nimekwambia ukimtumikia Mungu ziko faida nyingi.
Amina.
Leo nakupa chache. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Namba 5, ukimtumikia Mungu atakubariki. Mwambie jirani yako atakubariki.
Atakubariki.
Wangapi wanamtumikia Mungu? Tuko darasani wapendwa, na huwa napenda tukimaliza muulize maswali. Huwa nasema nani mwenye swali, kusudi pale ambapo hatukuelewa turekebishe, tutengeneze ili kila mmoja awe anamtumikia Mungu.
Amina.
Nimesema unaweza kumtumikia Mungu kwa nguvu zako, kwa fedha yako, kwa mali zako, kwa mifugo yako, kwa kilimo chako. Haleluya.
Amen.
Amen.
Amina.
Ila ni kazi wapendwa. Kazi
Amina.
ni nini?
Kazi.
Kazi. Kazi. Kazi. Sasa hivi watu wameivisha, wamesahau kwamba njaa huwa zinakuja.
Amina.
Watu wameivisha, wamejua hakuna Mungu. Wao wenyewe walitumia nguvu zao wakalima, akili zao wakalima, hawajui kwamba kuna Mungu. Ukifuatilia huko vijijini, wengi wanaiba. Wengi wanaiba. Nilikuwa naambia mtumishi mmoja wa Mungu kule Mbeya, ana mshirika mmoja amelima mpunga, alikuwa amelima eka 170. Amepata gunia zaidi ya 5,000. Sasa akamwambia mchungaji wake, ni ziuze nilete pesa. Mnisikilize, uwe hapa.
Amen.
Shida mnapata matatizo kwa sababu hauko hapa na mambo yako. Ukija kanisani maana yake umekuja kuvuna ili uchukue iwe akiba na faida baadaye kwako.
Amina. Amen.
Akamwambia niziuze nikuletee pesa. Mtumishi wa Mungu akamwambia hapana, mimi naomba uniletee huo mpunga. Ni gunia ngapi? Gunia ngapi?
550.
Gunia 5.
5.
Yaani magunia 5,000,
50.
gunia 50. Na mchungaji wake hakujua kwamba amelima, ila huwa kama kawaida yetu, si mnakumbuka hapa, mimi sionaje vijijini ni wachache wanao unapoanza mwaka vijijini walikuwa wanaleta mbegu zao, tunaziombea ili waende kupanda nini mashambani. Mchungaji wake alikuwa hajui gunia 50, gunia 50 ni kitu kidogo. Gunia 50 ni hela nyingi na ni mwingi. Akamwambia mimi sihitaji hela, nahitaji mpunga. Sasa tutafanyaje mtumishi wa Mungu? Akamwambia niambie siku nitakutumia gari itakuja kuchukua. Sio bajaji, bajaji haiwezi kubeba gunia 50.
Amina.
Kenta. Ikaenda buu, wale kijijini wanaangalia anapakiwa. Hii mchungaji huyu baba anakwenda kuuza mpunga wake. Wakawa wengine, si unajua wengine watafiti. Vipi? Asema hey, nampelekea Mungu wangu aliyenipa nguvu ya kufanya mambo haya. Kwani Mungu umemuona wapi? Akasema mimi najua alipo, nyinyi si hamjui. Maana wengine wamesema kumtumikia Mungu hakuna faida. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Alibaki na magunia 4,000 na mia ngapi? Na ngapi? Na 50.
50.
Yale 50 ametoa. Amen. Mtumishi wa Mungu akamwambia, na ubarikiwe na uishi milele. Na Bwana Mungu akufungulie hazina, yale mambo yaliyokwama yasikwame tena. Ni shughuli. Gunia 50 sio mchezo.
Amina.
Paka unajua kumtumikia.
Amen.
Unajua kumtumikia Mungu.
Mungu.
Ukiingia sokoni ukaziona gunia 50 natoka hapa mpaka kule. Pakosha, nenda kana lilime tu. Unaamua kulilima hapo, baadaye kitakachokwenda kupata ni shida. Huko vijijini wamepata wengi sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kuna kwetu kanisa letu la AGCI kule Mbeya, kuna askofu mmoja amepata gunia 100 za mpunga. Na yeye ni mara yake ya kwanza kulima pale Kyela, si Kyela, si Ileje. Akahesabu 10 akapeleka. Amen.
Amen.
10 ukizihesabu kuzitaja ni ndogo, lakini zikipangwa hapo mpaka kule, unasema. Nasema hivyo kwa sababu gani? Huyu mtu alijua siri za kumtumikia Mungu.
Amina.
Kama hujui siri za kumtumikia Mungu, huwezi kuyafanya haya. Amen. Hata mimi kama sijui siri za kumtumikia Mungu, nitafundisha wengine, lakini mimi sitafanya
Amen.
kama sijui. Unajua, ifike sehemu watu wa Mungu wajiulize kwamba hivi Mungu ni nani? Kazi zake ni nini?
Amen.
Kwetu ni nani? Au kwako wewe ni nani? Ukishaelewa uwezo yaani uwezo ukafanya jambo lolote bila kumhusisha Mungu.
Amina.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Huwezi.
Amen.
Hutaweza. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumesema 28:3, soma pale. Ukiishia hata wa 8 hata wa 6. Kumbukumbu ya Torati nimesema 28:3 na kuendelea. Soma pale usikie maneno ya Mungu. Tunafundishana ili tupate faida.
Amen.
Anasemaje?
Utabarikiwa mjini,
Sikiliza, utabarikiwa halafu
mjini, utabarikiwa na mashambani. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako,
Sikiliza, utabarikiwa uzao.
wa tumbo lako.
Ni kwa nini uzao ya matumbo yetu hayabarikiwi? Kosa lilianzia kwa mzazi.
Amen.
Mzazi amekuwa amtumikia Mungu bila kujua faida ya kumtumikia Mungu. Unasikia? Simama kidogo hapo, simama hivyo hivyo. Tumekuwa na kuwalaumu watoto wanapofanya mabaya bila kujilaumu sisi. Nataka nikwambie, kwa mfano, wangapi waliwahi kwa miaka ya nyuma walikuwa wanaangalia sinema?
Amen.
Tulikuwa tunaenda kwenye sinema. Mimi nimeenda sinema pale Livoti.
Amina.
Wapi wanaita Tivoli pale, wapi hapo hapo Tivoli hapo karibu na uwanja wa Nyamagana hapa. Nimekwenda Liberty. Haya mahukumu naona ya Liberty yale huko ilikuwa ni sinema. Lakini tulikuwa tunakwenda na wazazi. Unaongoza nao, mwanangu twende tukaangalie sinema leo. Labda sinema ya nani yule? Wakati tunapenda sinema ya nani yule? Nani alikuwa anapiga sarakasi? Hamkuangalia nyinyi? Bruce Lee. Sasa ukikuta pale walikuwa wanaandika kibao nje kama wanavyoandika vya mpira hivi kwamba leo si Barcelona nani, wanaandika pale. Mkikuta picha imeandikwa X, hakuna watoto kuingia. Nakwambia mwanangu, nilitaka tuangalie picha hizi, lakini sasa nyinyi hamruhusiwi. Maana mambo ya X yako na usu watu, lakini leo umesahau. Utakaa sebuleni na mkulima wako, utakaa sebuleni na mtoto wako na mke wako na wageni, mnaangalia picha za matusi. Ona nakupenda sana. Mungu, mtoto anajifunza nini kutoka kwako? Maadili ya zamani ya sasa ni vigumu sana.
Amen.
Kwani hamkai sebuleni? Mnaangalia ya mambo ya maana yake hakuna hukumu. Unajua mtu akipigwa ganzi hata ukimkata kwa panga sikii maumivu.
Amen.
Mtu akishapoteza mambo fulani ya kiroho, hata yale mapicha anapoyaangalia anaona ni faida kwake. Mama, mwanangu, ngoja nimuibe, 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 nimuibe. Yale sisi tulikuwa turuhusiwi kuyaangalia yale mapicha.
Amina.
Yanaitwa X. Labda nyinyi ambao mkuangalia picha, mimi sijui. Maadili ya sasa ukiyapeleka na zamani, wale waliokufa zamani miaka 70 kule wakifufuka wakuta maadili yaliyoko hapa, wanazimia, wanakufa na wanajitupa motoni.
Amen.
Kwa vitu ilivyo dunia hii. Saa nyingine tunalaumu watoto kwa sababu sisi ndio misingi ya kuwafundisha vitu vibaya baada ya kuwakataza vitu vibaya. Sema amen.
Amina.
Kwa hiyo mtu anayemtumikia Mungu hatakiwi kuangalia nyakati mbaya.
Mm.
Haleluya. Simesikia? Nilikuwa nasema hapa, mimi nilikuwa nahubiri nawafundisha kwamba watu wote wanaofanya betting mtakuwa na kio. Serikali imeona, nafikiri umesikia jana. Umesikia kuhusu betting, subiri inachemshwa, kikaango kinachemshwa. Kwa sababu gani? Hii mitindo imesababisha watu wakawa wavivu, hawashiki majembe kwenda kulima. Mtoto anaanzia asubuhi saa 1 yuko kwenye TV anaangalia TV, anakuja kula chakula. Na wewe mzazi unafurahi, unatengeneza bomu ambalo hutalizima. Mbona msemi amina, mnaangalia?
Amina.
Wewe mama Mesha kila mtu amekaa pale na Mesha. Watu wanaangalia matusi, wanaigiza matusi. Na Mesha anaangalia anaona unacheka na yeye anacheka. Kesho huwezi kumwambia usiangalie picha hizo. Kwa sababu chanzo cha kumharibu mtoto ni wewe, sio yeye.
Amina.
Utamlaumu huyu mtoto mvivu, afanye nini afanye. Wewe ndiye unayemharibu. Kuta kwenye TV saa 1:15 amekaa pale mchana kule viboko, nenda kazini. Kwa sababu mtoto akizoea kuangalia TV kuanzia asubuhi, hatafanya kazi hata mchana, hata jioni, hata usiku. Mtalala yeye yuko pale pale, mnasinzia, mnaota ndoto, mnaamka yeye anaangalia. Kwa hiyo wanaomtumikia Mungu wanavijua hivyo, ndio maana unasikia unaitikia amina. Wewe ambaye huvijui kwa sababu ulishakengeuka kwa jambo fulani, huwezi kuifuatilia.
Amen.
Watu wanaomtumikia, ngoja nikwambie, mtu anayemtumikia Mungu kwa faida, kwanza ni mnyenyekevu, pili ni muoga kumkosea Mungu.
Amen. Amina.
Kuna mwingine hana habari kwamba hapa namkosea Mungu wala nini, ninavyotaka ndivyo ninavyotaka.
Mm.
Nafikiri mmesikia jana rais wa nchi amezungumza na wale wanaitwa nini wale? Wale si wa nini wale wanaitwa watemi, si nini hao walikuwa mjora jana. Wa nini wale watemi. Akawaambia hivi, taifa limeharibika kwa sababu ya maadili.
Msafara kwa.
Mtoto wake anakunywa pombe wawili. Mtoto ametoka shuleni anamwambia twende kilabuni. Maadili utapata wapi? Sisi watu walio wa Mungu ndio watu wa kutengeneza maisha ya watoto wetu, kuyatengeneza maisha ya kanisa kwa wale watu wanaoharibika wakiwa ndani ya kanisa au ndani ya familia. Kwa sababu tunamcha Mungu, atatuonyesha mambo makubwa. Tumesema ukiwa unamtumikia Mungu, kwanza ni rafiki wa Mungu, alafu Mungu atakuonyesha siri.
Amen.
Hivi leo watu hawataki mafunuo, watu hawataki kukaripiwa, watu hawataki kuonywa kwa sababu wanataka wajitembeze wao wenyewe. Lakini itafika mwisho ambao utasimama, ufanye kazi, upiki chakula, umesimama kwa yule aliyekuita, anakuuliza wewe, ulipokuwa unaambiwa na mtumishi wangu, nilimtuma mimi akwambie wewe. Unajua watu wengine hawaelewi kwa nini tunahubiri, kwa nini wachungaji wapo. Wachungaji wapo badala ya Mungu. Mungu hawezi kushuka akaja hapa akakwambia wewe acha dhambi, wewe acha hili. Mungu anatumia watumishi wake kuwaonya watu hawa, kuwarekebisha, kuwatengeneza, kuwafundisha, kung'oa na kujenga upya. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo kazi ya watumishi wa Mungu.
Amen. Amina.
Hivi unafikiri watumishi wa Mungu hawakosei? Hawakosei? Wanakosea. Lakini wakikosea huna nafasi ya wewe kumkaripia kwamba amekosea hapa. Yeye na Mungu. Jamani, si mnasomaga kwenye kaa kidogo sio kachoka. Si mnasomaga habari ya Hesabu? Miriam, Haruni wamekwenda wanasema hapana, huyu Musa ameoa Mkushi. Mkushi si ni kabila la mataifa huko, kwamba ameoa Mkushi. Kwa sababu Mungu anaelewa mtumishi wa Mungu ana vita, ana mambo yanayoweza kumsukuma kwake, akawaita, hebu twende. Musa njoo, Haruni njoo, na wewe Miriam njoo. Hivi kwa nini nyinyi Mulimnenea mtumishi wa Mungu maneno haya. Wanaomtumikia Mungu wanajua maneno haya. Hamjui kwamba mimi ninasema naye ana kwa ana na umbo langu analiona, lakini ninyi nasema na nyinyi kwa ndoto, umbo langu hamlioni. Kwani hawakupata adhabu? Lakini nikuulize nyie mnaosoma, hivi Musa hakukosea?
Usikose.
Alikosea kwenda kuoa mwanamke mkuu shambani mwa mataifa, lakini Mungu sasa hivi wachungaji, wachungaji nao ni binadamu. Ni binadamu ndio, lakini Mungu amewapa sehemu yao.
Amen.
Hebu nikuulize, Samia akikosea unaweza kumhukumu wewe? Nenda hata leo, si mnalalamika, unabaki kulalamika tu wewe. Hii sasa anatupeleka wapi? Hali ngumu. Unabakia hivyo hivyo na kesho unasema hayo, unaona linatesa. Leo anaondoka kwenda Moroko. Mafuta yamepanda. Yamepanda. Lakini Mungu anaangalia alichomwambia mtawala wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wakati wa ubaya na wakati wa uzuri.
Amina.
Si mnaelewa?
Amen.
Unapomtumikia Mungu yafahamu haya.
Amen.
Hata huyu hao marais nilikuwa nasikiliza jana, wangapi walisikiliza? Kati ya Biden na nani huyo? Nani huyo mnaita? Trump.
Trump.
Hey, ilikuwa ni patashika jana. Amen.
Amina.
Mimi katika kusikiliza kwa muda niliosikiliza nikaona kuna hatihati ya Biden kutokurudi urais. Ile jamaa linaongea na inatoa vigezo, inatoa sababu. Sasa wewe unamtumikia Mungu huku ni msengenyaji. Unasema unamtumikia Mungu una fitina. Unasema unamtumikia Mungu umtaki fulani. Tutafika?
Hapana.
Haleluya.
Amen.
Kilichowapata wale watu kwa sababu ya mtumishi wa Mungu huyo, yule mwingine unaona alijichomamo mapema, aliescape. Akamtoroka mwenzake, mwenzake akabaki na ukoma. Alipata ukoma mwenzake, yeye mwenyewe alichomoka. Unaweza ukaingizwa mkenge na mtu halafu akakutoroka. Amen.
Amen.
Au kaingizwa mkenge halafu akatoroka. Kwa hiyo siri nyingi za Mungu. Tena ukisoma sehemu nyingine anasema siri za Mungu ziko kwa watu wa mchao.
Amina.
Nakwambia unawezekana kama mfalme wa dunia asijue siri za Mungu, lakini wewe unayelima maharage huko Mandu hapa unazijua siri za Mungu kuliko yeye.
Amina.
Jamani, nauliza tena, wangapi wanamtumikia Mungu? Amen. Mwambie jirani yako, mimi namtumikia Mungu.
Namtumikia Mungu.
Tuko namba ngapi?
5.
Endelea. Kwa namba 5 wewe. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa ingia kutoka
Na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo na maongeo ya ng'ombe wako
Ni tena.
na wadogo wa kondoo zako.
Tena.
Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga.
Simama hapo kidogo. Wangapi wana kapu la kukandia unga? Wangapi wana madebe wanawekaga unga? Sasa wewe usionyosha unga wako unautoa wapi? Au ni wale wale wa Gindu?
Nyingi.
Bwana asifiwe. Kama una mahali unapoweka unga, hata kama ni kwenye kamfuko, wewe unaweka wapi huo?
Andika kwenye ubao ule. Tuje tuweke ubao pale.
Unaanza kuwa na mashaka na wewe. Amen. Ule unga unaochukua kwenda kusonga ugali unaoweka unatunza. Wangapi wana makandio ya unga?
Ratiba imeshaisha ile.
Ah, kumbe wote wamenyoosha.
Andaa nyingine.
Haya, mbarikiwe na Bwana. Amen. Maana kama una kandio la unga tunakuwa na wasiwasi kwamba inawezekana wewe ni mgindu. Maana wewe unaweza kwenda kuchota popote hivi. Bwana Marundi alikuwa anaagiza anasema leta mchele. Leta wali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua, ngoja nikwambie, hakuna fitina katika mafundisho ya namna hii. Tunakufanya wewe kuwa karibu na Mungu. Tunakufanya wewe baraka zote zikupate. Twende.
Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako.
Hiyo ni faida hiyo. Unaona faida hiyo? Maadui anainuka. Niliwaambia siku ile kwamba waliokutegea mashimo, waliokuchimbia mashimo watatumbukia wao.
Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Bwana ataiamuru Baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako.
Ishia hapo, ishia hapo. Ghala zako. Amen. Hivi wangapi wanayafahamu yale maruli? Sio kwamba unajua asilimia kubwa sana ya maruli yako Usukumani.
Amen.
Sio mnafahamu?
Amina.
Yanaruka sehemu nyingine wanaita mafuma. Wangapi wanaelewa hivyo? Maruli saa nyingine inaitwa mafuma. Sasa kwa nini hao Wasukuma walitengeneza yale maruli? Kwa nini? Walikuwa wanahifadhi chakula. Kwa mfano kuna maruli mengine alikuwa anabeba debe 100, mengine gunia 50. Kwa hiyo akichota gunia moja anajua zimebaki 49. Akikuta siku amekwenda kuchota anajua siku 49 zimebaki 30, anajua 19 hazipo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anaanza kuangalia nani aliyechukua hapa, nani. Saa nyingine ukikuta mji kuna walevi wote, mke mlevi, mume mlevi. Mwanaume akiingia kuchukua debe moja kwenda kunywa pombe na mwanamke anachukua debe moja kwenda kunywa ugoro. Kwa hiyo hawezi kusingiziana. Hawezi kumwambia wewe ndio uliyechukua wewe. Na yeye atakwambia mbona na wewe ulichukua kwenda kununua pombe. Wasukuma walitengeneza hivyo. Bukoba hazikuwepo gari. Sasa utaweka ndizi kwenye gari, utakuta yameoza yote. Amen.
Amen.
Wasukuma hawa nyinyi, Wasukuma nyinyi ndio waanzilishi wa michembe.
Amina.
Wala Shinyanga hakuna michembe. Walikuwa wanaigiza eti wanasema wanasindika kama mashine. Sasa hivi unaona, si mlikuwa mnachemba zamani hivi, wameleta na mashine zipo za kukata michembe. Sema amen. Maana yake walikuwa wanajifunza gara zile gara mara kwa mara.
Amen.
Njaa Usukumani hazikuwepo kwa sababu watu walikuwa wanajua chakula. Kwa mfano, je, wakina Malaki tukiwauliza wazee wenu, walikuwa mzee wa Kisukuma anahesabu watu walionao katika mji kwamba nina watu kwenye kaya yangu wako watu 50. Mzee Yesu unajua wako 50. Katika 50 anapiga hesabu kwa mwaka kila mmoja atakula debe ngapi. Kama mtu anakula debe 5, maana yake anachukua 50 mara 5, anapata ngapi? 75. 50 mara 5 75. Si ndio hivyo au ni 25? 250.
250.
Mnaitikia 250.
250.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Msukuma anajua, ngoja mimi niwaambie, nyie mnaona kwamba alikuwa anafanya vibaya sio? Anajua kwamba 250 yale madebe 250 yatamfikisha kwenye kuivisha kwa mwaka unaofuata. Ndio maana unaona wahangaiki na njaa. Kile ilionzala nzala waneteo ni wale waliokuwa na akili ya kuweka yale manini gara zao. Kwa hiyo zile gara saa nyingine, ngoja niwaambie, kuna wengine katika mji hata wako wawili, debe linaisha siku 3 la unga. Sio kwamba wanakula wao, lile ghala wanapoweka chakula litabarikiwa,
Amina.
wala Bwana hajaongeza hazina yake pale.
Amen.
Usichangae ukaona umepika kilo moja mko wawili, ukala wali usishibe, na umepika kilo moja mko wawili, wakati kilo moja inaliwa na watu wanne kimasi maximum. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Na ndiyo maana kwa nini tunafundishana haya? Yako kwa faida ya Mungu na faida yako pia. Haleluya.
Amen.
Unapobarikiwa na watoto wanabarikiwa.
Amen.
Unapobarikiwa na kanisa linabarikiwa.
Amen.
Unapobarikiwa na nzengo inabarikiwa. Na ndio maana ukikuta watu waliobarikiwa katika nzengo wanaojitambua, akiona sehemu fulani umetokea msiba na yule mtu hana uwezo wa kufanya, anakwenda kumsaidia.
Amen.
Wangapi wanafahamu Kisesa? Kisesa, wewe kufika Kisesa. Ukienda Kisesa ukamzungumza vibaya Zuberi, watakupiga. Kwa sababu yeye anafanyaga hivyo. Wale watu ambao wanapata shida, wanapata misiba au matatizo, huwa anapeleka gunia la mchele, kuni, nini na kila kitu, na gari yake anaitoa kufanya kazi pale kwa siku moja. Kwa hiyo watu wanajua kwamba huyu amebarikiwa na sisi tumebarikiwa.
Amen.
Ukibarikiwa wewe na mimi nimebarikiwa, mchungaji wako. Nikibarikiwa mchungaji na wewe mshirika umebarikiwa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Maana yake nini? Maana yake kwamba Bwana ametupa siri hizi ili sisi tujue kuuteka ufalme wa Mungu.
Amina.
Anasema toka enzi za Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu umekuwa ukitekwa na wenye nini?
Ni nguvu.
Wenye nguvu. Sio nguvu za kupigana, nguvu za namna hii, jinsi ya kujua kumtumikia Mungu. Mimi nataka nikwambie, watu wote niliyokutana nao wanaomtumikia Mungu kwa faida wamepata faida kubwa sana. Wamepata ulinzi wa kutosha, wameepushwa na magonjwa na shida na tabu nyingi, wameepushwa na maadui zao wanaowavizia, ghala zao zimejaa chakula, hutawasikia wanalia njaa, kwa sababu Bwana amewabariki. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Namba ngapi hiyo? 6. Tunakwenda namba 6. Ukishamtumikia Mungu, Mungu atakuheshimu.
Kisha mtumikia Mungu.
Sio kitu kidogo kuheshimiwa na Mungu. Mungu atakuheshimu. Sema amen.
Amen.
Yohana 12:26. Mungu atakuheshimu. Yohana 12:26. Nimekupa mfano mzuri sana kwamba ulinzi wa Mungu ni mkubwa sana kuliko ulinzi wa mtu yoyote. Mungu lazima akuheshimu. Soma.
Amen. Mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo
Tende taratibu. Mtu akinitumikia lazima.
anifuate,
Kwa nini Mungu anasema hivyo? Ukiamua kumtumikia Mungu na kama unamtumikia Mungu lazima umfuate katika njia zake. Twende.
nami nilipo ndipo na mtumishi wangu
Alipo Mungu na mtumishi wake ndipo atakapokaa, atakuwepo pale pale.
atakuwapo.
Maana yake Mungu kama alipo na wewe unayeamua kumfuata Mungu kwa kumheshimu utakuwepo.
Tena mtu akinitumikia,
Tena mtu akinitumikia nitakuheshimu.
Baba atamheshimu.
Mpigie Bwana makofi. Mtu akimtumikia Mungu ukamtumikia kwa nguvu zako zote atakuheshimu.
Amen.
Na pale alipo Mungu na wewe upo, kwa sababu unamtumikia, umeamua kumfuata.
Amina. Amen.
Hivi ni tendo dogo kuheshimiwa na Bwana? Kuna watu wengine wanapenda kuheshimiwa na watu. Kuna mwingine anapenda kuheshimiwa na mume wake. Kuna mwingine anapenda kuheshimiwa na mke wake. Haleluya. Ngoja nikwambie kitu. Nikwambie kitu.
Amen.
Watu walio wengi, sema amen.
Amina.
Watu walio wengi, population ya watu walio wengi huwa wanapendana wakiwa kwenye raha. Mwambie jirani yako, watu wanapendana wakiwa kwenye raha.
Tunapendana akiwa kwenye raha.
Ikiingia dhiki, tabu, mahangaiko, watu hawaonani. Haleluya.
Amen.
Kuna wengine anampenda mume wake kwa sababu ana pesa, mwingine anampenda mke wake kwa sababu ana pesa. Zikikosekana tu urafiki haupo. Useme amen. Urafiki haupo. Kuna wengine wamefanya urafiki. Ngoja nikwambie, matajiri wana marafiki wengi kuliko maskini. Uliwahi kujiuliza ni kwa nini? Kwa sababu ya mali walizo nazo. Wewe maskini nikikufuata hata nikuombe gurudumu la baiskeli huwezi kunipa, lakini tajiri anaweza. Na ndio maana unakuta watu wengi wako chini ya utumwa wa matajiri. Sijui wewe, mimi hamna. Mimi hata angekuwa bilionea siwezi kuwa chini yake. Siwezi. Siwezi. Nishakataa hata awe ndugu yangu siwezi. Nikamuinamia, heri nimuinamie Yesu. Ndugu hao wanaowasikiliza ndugu hao. Wengine mko hapa, huwezi kujua ndugu zako ni maadui. Huwezi. Mzee Yesu hapa huwezi kujua ndugu gani ni adui. Mnaweza mkakutana mkasema vizuri, mkacheza, mkacheka, kumbe mwenzako ndani anaumia. Nani atakujulisha siri za wamchao ziko kwa Mungu? Kumtumikia Mungu lazima akujulishe. Amesema nitawajulisha, sitafanya jambo lolote bila kuwajulisha watumishi wangu.
Amen.
Lazima akujulishe kwamba jiepushe, huyu ni adui.
Usifanye hivi, hicho chakula usile, hiyo njia usipite. Lakini kwa sababu tulishajua ni kuingia kanisani kutoka, saa nyingine umuulize Mungu.